Kwa taarifa kamili, jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Damian Evans. Mshukiwa mkuu wa mauaji ya wanawake katika eneo la Mawanga huko Nakuru, Evans Michori Kebwaro, ataendelea kuzuiliwa rumande kwa siku 14 huku polisi wakiendelea na uchunguzi dhidi yake. Hakimu mkuu wa Nakuru Charles Ndegwa ameruhusu kuzuiliwa kwa mshukiwa ama washukiwa wengine watano kufuatia ombi la upande wa mashtaka. Washukiwa hao sita wanachunguzwa kwa visa vya wizi wa mabavu, mauaji na uteketezaji wa mali. Ila katika kisa cha kushangaza, mmoja wa washukiwa hao amewaacha wengi vinywa wazi baada ya kubainika kwamba alijitokeza kama shahidi na kuzungumza na wanahabari wakati ambapo makazi mengine yalichomeka mapema mwezi Juni na kusababisha kifo cha mama mmoja na wanawe wawili. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na taarifa hii kwa kina.
August.
Hakimu mkuu wa Nakuru Charles Ndegwa alikubali ombi la wapelelezi kuendelea kumzuilia Evans Michori Kebwaro katika kituo cha polisi cha Kiugoine huko Bahati. Kulingana na wapelelezi, uchunguzi dhidi ya Kebwaro ni wa kumhusisha na tuhuma za wizi wa mabavu kinyume na kipengee cha 296 cha kanuni za adhabu, mauaji kinyume na vipengee vya 203 na 204 vya kanuni hizo, na uchomaji moto wa mali kinyume na kipengee cha 320 cha kanuni hizo.
Ilikuwa inaomba ya kwamba iweze kupewa muda ili waweze kukufanyia uchunguzi wa kiakili na kuweza kujua kama ni wewe ulihusika na vifo ambavyo vimekuwa vikifanyika na Mawanga area na maeneo ya Nakuru.
Kebwaro alikamatwa Julai mosi kutoka alikodaiwa kujificha Keroka, kaunti ya Kisii, baada ya kuhusishwa na mauaji ya kina mama watatu eneo la Mawanga katika mwezi wa Juni mwaka huu. Mshukiwa huyo anakisiwa kuhusika na kisa kingine ambapo mwili wa mwanamke mmoja ulipatikana umeteketea katika nyumba moja mapema Disemba mwaka jana.
The application is allowed in terms of prayer 2, mentioned before the duty court on 19th of July for further directions.
Katika kesi ya pili, watu watano ambao Kebwaro aliwataja kama wenzake pia wataendelea kuzuiliwa kwa siku 14 huku uchunguzi dhidi yao ukiendelezwa. Tano hao Dennis Alusiola Mbolo, Fiki Wanjala Makoha, Julius Omondi Otieno, Isaac Kinyanjui Ng'ang'a na Josephat Simiyu Juma pia watafika mahakamani Julai 19 wakati kesi yao itakapotajwa. Ila katika tukio la kushangaza, Josephat Simiyu Juma, mmoja wa washukiwa hao, alidhihirika kuwa jamaa aliyefika kama msaidizi wa kwanza na hata kutoa taarifa kwa wanahabari katika kisa kingine tofauti cha moto mtaa wa Manyani Nakuru mapema mwezi Juni na uliosababisha kifo cha mama na wanawe wawili. Kwa wakati huo, mshukiwa alidai kuwa fundi katika boma jirani.
Nilikuwa nimeconnect pipe hapa juu tunaweka maji. Ni huyu rafiki yangu huyu Dirango kaniambia huko kwa jirani kaa kuna ungua. Wakati tulikuja moto ilikuwa imeanza kwa hiyo room ya kwanza hiyo. Sasa na hatukuwa na uwezo kwenda kufungua hiyo mlango ya katikati ya kuingia sitting room, ilikuwa imewekwa padlock ndani.
Polisi walishuku kuwa moto huo ulisababishwa na hitilafu ya nguvu za umeme, lakini huenda kitendawili hicho kikateguliwa baada ya ufunuo huu ambao pia unaashiria kuwa visa vya mauaji na baadaye kuchomwa kwa mwili nyumbani vilianza mapema Nakuru hata kabla ya kugunduliwa kupitia visa vya Mawanga. Ibrahim Karanja, KTN News.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa ambazo zinafungamana na utovu wa usalama, vurugu